Karibu kwenye Hidden Diary, na leo tutakuelezea maswali matatu magumu aliyoulizwa mmiliki wa meli ya Titanic, Bwana Joseph Bruce Ismay. Kipindi hichi kimedhaminiwa na East City Decoration, lakini vile vile unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huko kote tunatumia OnlineTZ Media. Najua umesikia hadithi nyingi sana kuhusu meli ya Titanic. Nyingine huenda zikawa ni za kweli na nyingine ni za uongo. Lakini hadithi hizo zote hazielezei kilichotokea baada ya meli kuzama. Naomba nikujuze kwamba baada tu ya meli ya Titanic kutengenezwa, ilipewa jina la The Unsinkable, yaani meli isiyozama. Ndiyo, umenisikia vizuri. Mmiliki wa meli hiyo Joseph Bruce Ismay aliamini kuwa kwa ukubwa wa meli yake haiwezi kuzama. Ukubwa wa meli ya Titanic ulikuwa ni kama viwanja vitatu vya mpira, yaani urefu wake ulikuwa ni mita 269 na upana ulikuwa ni mita 28.2. Na hiyo ndiyo ilikuwa meli kubwa sana ya kusafirisha mwanadamu kwa wakati huo. Everhart alikuwa ni kati ya watu walionusurika kuzama kwenye meli ya Titanic. Wakati meli hiyo inazama, yeye alikuwa na umri wa miaka 7 tu, na alinusurika yeye na mama yake, kwani wakati meli inaanza kuzama waliruhusiwa kupanda kwenye zile boti chache za uokozi. Nadhani sheria ya bahari mnaijua, women and children first. Walikuwa wamama na watoto. Hivyo basi yeye na mama yake alinusurika, lakini baba yake alipoteza maisha kwenye ajali hiyo. Everhart wakati anaojiwa alisema kwamba mama yake alijua kwamba meli hiyo itazama tokea siku ya kwanza walioipanda, kwa sababu ya ule usemi unaosema Titanic is unsinkable, yaani Titanic ni meli isiyozama. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuingilia mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na kwa kujiaminisha kwamba meli hiyo haitozama, ndiyo maana walibeba boti chache za uokozi. Everhart anatajwa ni kati ya mashujaa kuwahi kutokea duniani, kwani alinusurika kifo mwaka 1912 katika ajali ya meli ya Titanic, na baada ya miaka miwili ikaja vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1914, na baada ya hapo likaja anguko la kiuchumi katika miaka ya 1930. Na si hivyo tu, alinusurika katika vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939, na alikuja kufariki baadaye sana akiwa na miaka 91, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1996.
Of my living to the fact that my mother had a tremendous premonition of disaster from the first time that she knew she was going in the Titanic.
Really?
And she said that to say that a ship was unsinkable, which is what the whole world was saying, to say that was flying in the face of God.
April 15 mwaka 1912 majira ya saa 5 usiku, Bwana Joseph Bruce Ismay alikuwa amelala kwenye kitanda chake cha kifahari katika daraja la kwanza. Bwana Joseph alikuwa anaota ndoto nzuri usiku huo, huku akifurahia safari yake ya kwanza na meli ya Titanic. Nimesema kwamba alikuwa anaota ndoto nzuri usiku huo, kwani yeye ndiyo alikuwa mmiliki halali wa meli hiyo ya Titanic, na kwa wakati huo meli ya Titanic ndio ilikuwa inaongelewa na dunia nzima. Kwa wakati huo Bwana Frederick Fleet ndio alikuwa anaangalia njia ya Titanic usiku huo, lakini cha kushangaza hakuwa hata na darubini. Ghafla aliona mwamba wa barafu mkubwa mbele yake wakati it's too late. Na katika jitihada za kuukwepa mwamba huo, Ofisa William Murdoch alichelewa, kwa hivyo meli iligonga upande wa kulia na kuanza kuingiza maji kwa nguvu ndani ya meli. Mmiliki wa meli hiyo Bwana Joseph Bruce Ismay alishtuka kutoka usingizini baada ya kusikia kishindo kikubwa sana. Aliamka akiwa bado na wenge la usingizi, huku akitafakari na kujiuliza ni kitu gani kimetokea. Alishuka kitandani na akaanza kutembea kwenye korido ya meli yake. Bwana Joseph alikutana na mmoja wa wafanyakazi wa meli yake na kumuuliza ni nini kimetokea. Yule mfanyakazi alinyamaza kimya kuonyesha kwamba hajui kilichotokea. Bwana Joseph alirudi chumbani kwake akachukua koti lake la bei ghali sana na kulivaa, kwani usiku huo kulikuwa kuna baridi kali sana. Yaani baridi la usiku huo lilikuwa ni zaidi ya freezer yoyote unayojua hapa duniani. Bwana Joseph Bruce Ismay alipotoka chumbani kwake alimuona Captain Smith Akamuuliza ni nini kimetokea. Captain alimjibu kwa masikitiko makubwa sana, meli imegonga mwamba wa barafu. Bwana Joseph akamuuliza, je, meli imeharibika kwa kiasi kikubwa? Captain Smith akamjibu ndiyo. Bwana Joseph akiwa na wasiwasi mkubwa alishuka chini na kuonana na chief engineer kumuuliza kwamba je, meli ingeweza kuelea kwa wakati huo mpaka msaada utakapokuja ili itengenezwe tena. Hapo ndipo alipopewa jibu la kukatisha tamaa kwamba ndani ya masaa mawili Titanic itakuwa imezama na kufutika kabisa kwenye uso wa dunia. Bwana Joseph alipanda juu ya meli haraka kule kulipokuwa na boti za uokozi na kuamuru wanawake na watoto ndio waanze kupanda katika boti hizo, huku wanaume wakisubiri kwanza. Bwana Joseph Bruce Ismay inasemekana yeye alipanda boti ya kwanza kabisa ya dharura, hivyo aliondoka na watoto na wanawake waliokuwepo kwenye boti hiyo. Wakati boti hiyo inaondoka huku meli yake inazama, Bwana Joseph Bruce Ismay alishindwa kuiangalia meli yake iliyokuwa inazama taratibu. Kwa hiyo aligeuka pembeni na kusikitika, kwani meli hiyo alitengeneza kwa mabilioni ya pesa. Kulipokucha, wale wote waliokuwepo kwenye zile boti za uokozi waliokolewa na meli ya Carpathia, na Bwana Joseph alipewa chumba chake ndani ya meli hiyo na hakutoka kwenye chumba hicho mpaka walipofika New York, Marekani. Huko Marekani ilikuwa ni tayari kila mtu kashapata habari kuhusu kuzama kwa meli kubwa ya Titanic, yaani magazeti ya udaku na habari yaliuza sana siku hiyo, kwani kila gazeti uliokuwa unalisoma lilikuwa linahusu meli ya Titanic na yalinunuliwa kweli. Lakini cha kushangaza, kila gazeti uliokuwa unalisoma lilikuwa mwishoni linatupia lawama kwa mmiliki wa meli ya Titanic, Bwana Joseph Bruce Ismay, kwa uzembe mkubwa sana aliyoufanya mpaka kupelekea vifo vya takriban watu 1500 katika ajali hiyo. Bwana Joseph Bruce Ismay aliulizwa maswali matatu magumu ambayo yeye na familia yake walishindwa kabisa kujibu. Swali la kwanza lilikuwa ni kwa nini meli iendeshwe kwa spidi yake ya mwisho? Yaani usiku huo inakadiriwa kwamba Titanic iliendeshwa kwa spidi ya kilomita 43 kwa saa. Kwa spidi hiyo majini ni spidi kubwa sana, na yeye Bwana Joseph Bruce Ismay ndio alikuwa anampa kichwa au anamshawishi captain kuongeza spidi. Dhumuni la kuongeza spidi kwenye meli hiyo ilikuwa ni kuwahi kufika mapema New York, Marekani, ili kuwashangaza watu uwezo wa Titanic ulivyokuwa mkubwa. Swali la pili lilikuwa kutoka kwenye rada, meli ilipokea taarifa mara sita kwamba wanakatisha kwenye eneo la vipande vya barafu, lakini bado meli ilikuwa spidi yake ya mwisho na wali ignore zile taarifa za kutoka kwenye rada. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uzembe mkubwa wa hali ya juu uliosababisha vifo vya watu. Swali la tatu ni kwa nini wachukue boti 20 tu za uokozi au za dharura wakati wanajua fika watu walikuwa ni wengi na boti ni chache. Swali hili ndio lilimkosesha kabisa hata jibu Bwana Joseph Bruce Ismay. Na kwa kumkata maini na kwa kupigilia msumari wakamuuliza kwa nini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuondoka kwenye meli ya Titanic, nini hakusubiri akaondoka na wanawake na watoto. Hapa ndipo Joseph Bruce Ismay alikosa jibu kabisa la swali hilo. Sidhani hata kama ungekuwa ni wewe unaulizwa maswali magumu kama hayo ungeweza kujibu. Bwana Joseph alikataa kabisa kuhojiwa na waandishi wa habari na alikwenda kuishi huko Costello Lodge, Ireland, na hakutaka kabisa kusikia habari yoyote kuhusu Titanic. Vilevile hata mke wake Julia na ndugu zake walimzuia mtu yoyote aliyekuwa anataka kujua habari kuhusu meli ya Titanic. Miaka 73 baadaye, yaani mwaka 1985, shirika kubwa duniani la National Geographic kwa mara ya kwanza iliripoti kuona meli ya Titanic iliyozama kwenye kina kirefu cha bahari ya Atlantic. Ulikuwa ni ugunduzi mkubwa sana kwa wakati huo, kwani submarine za kawaida zilishindwa kabisa kufika huko. Kwa hiyo submarine za nyuklia ndio zilikuwa zinaweza kuzama kwenye kina kirefu cha bahari mpaka kugundua ilipozama meli ya Titanic.
Titanic ilizama urefu wa hatua 12,500 chini ya bahari, yaani ni kama kilomita 3.8 kwenda chini. Maajabu haya, meli iliyoitwa Unsinkable imeishia kuzama kilomita 3.8 chini ya bahari. Everhart baada ya kusikia Titanic imeonekana mwaka 1985 hakufurahi kuiona meli hiyo tena, bali aliona ni kama kaburi la baba yake aliyepoteza maisha usiku wa tarehe 15 mwaka 1912.
Ms. Hart, what was your reaction? What went through your mind when you found out that the Titanic had been found?
Oh, well, of course, my immediate reaction was that I, just as it always has been, that I hope they would never raise the Titanic. Because to me, just as a very ordinary individual, it is my father's grave.
Bwana Joseph Bruce Ismay alifariki akiwa na miaka 74 tu kutokana na mshtuko. Hiyo ilikuwa ni asubuhi ya mwaka 1937. Kwa leo tuishie hapo. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube, vile vile kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunatumia OnlineTZ Media. Asante.